Almuhim, sisi tumebeba masuhulia ya amana ya malezi ya watoto wetu. Rasul alayhi salatu wassalam anatuambia haya maneno kwa sababu yeye ni an-nasih, anatutakia kheri, kama ilivyo maana ya neno nasiha, iradatul khairi lilghairi, kumtakia kheri mwingine. Anapotunasihi haya atutakia mema alayhi salatu wassalam. Wakasema baadhi ya ahlul ilm juu ya wale wazazi ambao utamkuta yeye mashallah, wako wazazi hapitwi na vipindi vya sala, adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, mihadhara, durus, yupo, lakini mwanawe ukiambiwa huyu ni mtoto wa yule mzee fulani, unaweza ukakataa. Sasa ameyafanya yale kwa binafsi ya nafsi yake, lakini ana watoto wake hawako katika mrengo kama ule wake, na huenda anafanya haya anataraji malipo na pepo kwa Allah na anusurike. Lakini wanasema ulama, likikaguliwa faili lake, likitazamwa, likaonekana kwamba liko vizuri kwa faili lake hili la swala, faili lake hili la zaka, faili lake hili la haji, faili lake hili la saum, faili lake hili la tatawu, makarim, mahasin, huyo afaa kuingia peponi. Atakwamishwa pale atakapokaguliwa mtoto wake, kwamba kwa hali ya huyu mwanao huyu, wewe huna nafasi kuingia peponi. Mtoto akamkwamisha. Kwa nini? Ana jukumu huku hakulitekeleza la tarbia na malezi kwa mtoto wake. Kwa wazazi wanakwambia nimefanya kadha, nimefanya kadha, njia gani nimeitumia kwa mtoto wangu huyu mimi? Njia gani ambayo sikuitumia kwa mwanangu huyu? Lakini sawa, je, umefika kwenye marhala ile wanayosema ulama marhalatul infisal? Haujafikia kwenye marhala hiyo bado. Analala kwako, anakula chakula chako, anaoga maji yako unayolipia. Hujafikia kwenye marhalatul infisal, kwamba wewe angalia lako, mimi niache niangalie yangu. Umefikia huko? Hujafikia bado, wewe ni mas'ul. Analala, anakula, adui wa Allah hasali tariku sala, akula chakula chako. Baadhi ahlul ilmi, mgeni tu kwamba amekuja hasali alfajiri, wanakwambia mfukuze, toe, toka, twende tukaswali bwana, nenda tangulia, toka hapa nyumbani, twende utoke. Asile chakula chako ila mchaji. Wamfugaje huyu asi? Waridhikaje huyu ale riziki ya Allah aliyekusahalishia? Almuhim, na mzazi naye ni rai katika nyumba yake, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke naye ni mchungaji anayechunga katika nyumba ya mumewe. Ataulizwa juu ya mali za mume wake. Haruhusiwi mwanamke kutoa chochote katika mali za mume wake au kutoziangalia kwa ukaribu, akawa mwanamke hajali. Mume anauliza iko wapi kile kitu changu fulani kwa kimekaa pale, asijui mimi. Mwanamke wa lugha ya sijui sijui, pale niliweka kitu fulani mbona sikioni, sijui, labda watoto. Hachungi mali ya mume. Vitu vya mume ni urdha, urdha ya kutoweka na kupotea, vitu vya kupotea potea tu, mke yupo ndani. Wako wanawake wa aina hii. Mali ya mume ima anatoa pasina ridhaa yake au anaiba. Wengine wanaiba, wachache ambao kwamba anakufulia kanzu anakuta kuna pesa akakuwekea pesa yako. Mwingine anaona kwamba tayari kwa kwenye kanzu kaisahau, kitu kidogo tu hiki.
Anakwenda nunua vocha. Mwanamke ni raia katika nyumba ya mumewe juu ya mali za mumewe na watoto wake. Watoto mara nyingi kwa kiasi kikubwa wanakaa na mama zao kipindi ambacho akina baba wamekwenda kwenye shughuli zao, wanakwenda kwenye machumo yao, wanawachumia watu wao na familia zao. Kwa baadhi ya wanawake hawako hivi, huenda akawa yeye ndiyo chachu ya kuharibika kwa watoto, bali yeye akawa ndiye ambaye ni msiri wa kuwafichia mabaya watoto wake. Heza akapiga simu, njoni haraka, baba yenu amenipigia simu, hana muda mrefu atakuja, rudini. Bali wengine huwa ndio wanaofungulia milango wakati wa usiku. Wanawake wana dhima katika hilo. Hamjulishi mumewe juu ya kasoro ya tabia anayoiona kwa mwanawe. Ana dhima huyu mwanamke kwa Allah subhanahu wa ta'ala, raia yeye kwenye nyumba ya mumewe, na ataulizwa juu ya nyumba ya mumewe. Lakini imekuja hadith ametaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Ya'la Ma'qil ibn Yasar, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min 'abdin istar'ahu Allahu ra'iyatan falam yahitha binasihatin illa lam yajid raihata aljanna. Ma min 'abdin, hakuna mja yeyote, nakira katika siyaki ya shart, hakuna mja yeyote ambaye istaraahu Allahu ra'iya. Hapa anaingia baba mwenye nyumba kwenye abdin, anaingia mheshimiwa waziri, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa nani, mheshimiwa kadha. Hakuna mja yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa jukumu la kuwatazama raia katika hali ya kuwachunga, katika hali ya kuwanasihi na kuwaelekeza. Falam yahitha binasiha, asiwape nasaha, asiwaelekeze kunako kheri, asiwakataze kunako mabaya, akafumbia macho makosa. Hawaamrishi sala, hawaamrishi kusoma, hawatoi kwenda madrasa, hawakemei kunako hayo, bali huenda akaja juu ya wao wanapoacha kwenda maskuli na kwengineko, lakini kwenda madrasa baadhi ya wazazi hawajali, hawanasihi. Na kwa maana nasiha ni kumtakia mwenzako kheri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawi yeyote katika waja wa Allah aliyepewa jukumu hili, awe ni mzazi, awe mwalimu, isipokuwa lam yajid raihata aljanna, hatoipata harufu ya pepo kwa ghishi aliyoifanya. Kafanya ghishi kwenye muamala, sehemu ambayo alitakiwa aelekeze, aseme, akemee, kanyamaza. Mwingine huenda akasema kwamba shauri zao, mimi yangu yananiendea, alhamdulillah. Aona kosa, huenda kawa ni mwalimu, mimi nasubiri mwisho wa mwezi bwana. Kaelewa hakuelewa, kafanya mema hakufanya, mwisho wa mwezi kitita chaingia, sina wasiwasi. Sheha wa shahia, nani wa wapi, waziri wa wizara, daktari, mfanya biashara, amuzia mtu, lakini alipaswa aseme kwamba hii ni nzuri, lakini ina kasoro hii, kasoro yake ni kadha wa kadha wa kadha, una khiari. Hakuna sihi pia katika hilo. Akafumba macho kwamba haondoki, shauri yake, shafanya biashara yangu, mambo yamekwenda. Wote wanaingia hapa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatoipata mtu huyo harufu ya pepo ambayo hunusu harufu hiyo kama ilivyokuja hadith katika Musnad wa Ahmad kwa masafa ya miaka 70, 70 sana, masafa ya miaka 70 Yanusiwa harufu ya pepo kwa masafa hayo. Kwenye riwaya nyingine ni kwa masafa ya miaka 100. Hii ni dalili ya kwamba yuko mbali huyu aliyefanya ghish, aliyeshindwa kunasihi na kuelekeza kunako mazuri na kukataza kunako mabaya, yuko mbali huyu na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba hatoingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikitokea ni katika watu wa tauhid, basi kama ataingia, basi ataingia kwa moja ya zile sababu za yeye kuingia, kama vile kutoharishwa kwanza kwenye adhabu ya jahannama, kisha ndipo atolewe aingie peponi, au afanye maghfira, afanye istighfar, apate maghfira, ataingia peponi, au mema yake ya ghilibu yazidi mabaya yake, ataingia peponi, au apewe shafaa kama wanavyoitakidi ahlu sunnati wal jamaa juu ya shafaa. Wa illa, kinyume na hapa, hatoingia peponi wala hatoipata harufu ya pepo. Hii ni nafasi ya jukumu la malezi katika mtazamo na muono wa sharia ya Kiislamu, kwamba hii ni amana tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima tuichunge amana hii kwa watoto wetu tulioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au walio chini ya himaya zetu. Wa illa Allah subhanahu wa ta'ala alishatutahadharisha juu ya kufanya khiana kwenye hii amana tuliyopewa. Akasema subhanahu wa ta'ala katika hali ya kuwatahadharisha waja wake kutokamana na kumkhini katika amana, anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha 'indahu ajrun 'azim. Katika suratul Anfal. Enyi wale ambao mmeamini, la takhunu Allaha war rasul, msimkhini Allah na mtume, msimkhini Allah na mtume, kwa maana msiwafanyie khiana kwa kuacha yale ambayo amekuwajibisheni Allah subhanahu wa ta'ala, ameyawajibisha hayo juu yenu, na mkafanya yale ambayo amekukatazeni, na wala msizembee katika ile amana ambayo amekupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na watoto ni amana. Watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun la tufarritu fima i'tamanakum Allahu alayhi, msizembee katika yale ambayo Allah amekupeni kama amana, msizembee. Kwa maana tusizembee juu ya malezi ya watoto. Tuliona malezi ya watoto ni katika amana, bali tuliona ni katika ahamul wajibat aljasima, mambo ya wajibu yaliyo makubwa miongoni mwayo ni amana au malezi ya hawa watoto tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akatutaka tusizembee katika yale ambayo kwamba ametupa yakiwa ni kama amana juu yetu sisi. Akaendelea kusema, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, na eleweni annama amwalukum, ya kwamba hakika si vinginevyo zile mali zenu na watoto wenu fitna, kwa maana ya imtihan wa ikhtibaru lakum min Allah, ni mtihani mali na hao watoto ni mtihani, mmetahiniwa na Allah kwa watoto wenu hao. Liyatabayyana qawiyul imani min dhaifi, ili abainike Ni nani mwenye nguvu ya imani kwa watoto wake na ni nani mdhaifu wa imani kupitia watoto wake? Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, eleweni kwamba mali zenu na watoto wenu ni mtihani, mmetahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Twajinasua vipi kutokamana na mitihani hii miwili? Twajinasua vipi kutokamana na mtihani wa mali? Tumeshaambiwa na Allah kwamba mali ni mtihani, ametupa anatutahini. Twajinasuaje kwenye mtihani huu wa mali? Watoto tumepewa tunaowaita ni matunda ya ndoa, ni mtihani wakati huo huo. Twajinasuaje kutokamana na mtihani huu? Wamesema ahlul ilm, ama mtihani wa mali kujinasua kwake yakunu bikasbi almali min wujuhihi alhalal, kujinasua kutokamana na mtihani wa mali ni kuichuma hiyo mali katika nyanja zake za halali. Chuma mali yako katika njia ya halali, siyo njia ya wizi wala ya ghishi wala ya unyang'anyi wala ya utapeli wala ya kuongeza sifuri wala kadha. Kadhalika itoe mali yako hiyo fi wujuhihi almashru'a, katika zile nyanja zake zilizopo kisharia zinazokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ile hadithi mnaikumbuka kwamba hautopiga hatua unyayo wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Miongoni mwa hayo ataulizwa kutokamana na mali yake, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ameichuma wapi, kaipata pataje, kaichumia wapi? Kwanza ataulizwa hilo, alafu uliitoa kwenye milango gani? Kwa hiyo hii ndio njia pekee ya kujinasua kutokamana na mtihani wa mali, kwamba ichume mali yako katika machumo ya halal, itoe mali yako katika njia ambazo anaziridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wetu wanapokuwa na mali huwa kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ufanyaje? Innal insana la yatgha arraahu istaghna, huchupa mipaka, huchupa mipaka pale anapoona ametajirika, ameshajitosheleza, hawezi tena kukaa na watu fulani, sirika lake, hawezi tena kukaa na watu fulani, hawaendani na hadhi yake, watazungumza na yeye nini? Atamshauri kitu gani huyu maskini? Atakuwa na lipi la kuniambia yule? Hupatwa na kiburi wengi wao. Kwa hiyo kujinasua kutokamana na mtihani huu wa mali, chuma mali yako katika njia za halali, alafu usiwe ni mtumwa wa mali yako, bali mali yako iwe ni mtumwa wako. In kana rabbu nnasi, in kana ba'dhu nnasi rabban li ahlihi fa inni bihamdillahi mali mu'abbadu afukku bihi al'ani wa yu'kalu tayyiba wa yu'ta idha manna al-bakhil al-mutarradu. Almuhim, ichume katika machumo ya sawa na itoe katika sehemu anazoziridhia Allah, na uitoe mali kipindi ambacho wewe wahitajia, kipindi ambacho bado nafsi yako yatamani ziada. Tasaddaq wa anta sahihun shahih ta'mulu alghina wa takhsha alfaqra, toa sadaka na mali yako kipindi ambacho anta sahihun shahih, wewe ni mzima wa afya, lakini kadhalika shahih, una uchu wa mali, wapenda lau zingelikuwa zazidi, wataka kujiongezea hii na ile. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho Mtume kakuelekeza utoe, na usisubiri mpaka utakapokuwa roho yako imeshafika kwenye mishipa yake ya koo, unaanza kusema hadha li fulani wa hadha li fulani, wa kad kana li fulani.
Tusubiri mpaka inapokuwa roho yatolewa, waanza kusema mali hii yapewe fulani, mali ile yapewe fulani, na imeshakuwa ni ya fulani. Hata usiposema ishakuwa ya fulani, kwa kuwa Allah ameshagawa, ameshagawa Allah subhanahu wa ta'ala. Na utakuwa ni mjinga kiasi gani umechuma wewe, alafu waje wale wengine. Yako wewe katika mali ni ile uliyokula ukashiba, ukaenda ukaitoa, ile ni yako. Ni ile uliyovaa mpaka ukaichakaza ukaitupa, ikawa ni tambara la kudekia, ile ni yako, ile ndiyo yako. Au ile uliyoitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili uje uikute akhera, ile ndiyo yako. Haya amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwamba ananishangaza mwanadamu, ashangaza mwanadamu, anasema mali mali, wa hal laka ibn adam min malika illa ma akalta fashabi't, haikuwa mali yako si ni ile uliyoila ukashiba, au labista fa ablait, au kavaa ukachakaza, au tasaddaqta fa amdait, au umetoa sadaka ukapitisha sadaka yako ukaisubiria kwa Allah akhira. Hii ndiyo yako katika mali, hii ndiyo yako katika mali. Lakini sivyo tulivyo wengi, kwamba ukitoa wahisi kwamba napungukiwa, sasa itakuwaje, huyu akaniomba, yule naye anakuja shida zake, na mimi na majukumu mengi. Ukifa leo hii si yako. Ukifa leo hii mali yaitwa tarika. Tarika inakuwa ni mali ya warithi, si yako tena, ambao hujui wataitumia kwenye mazingira gani. Shaitan yaidukum alfaqra wa ya'murukum bilfahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shetani anakuahidini kufakirika, kwamba 10 ukitoa moja, 9 hiyo haizidi, imepungua. 10 kutoa 3, 7 hiyo haizidi bwana, imepungua. Ufakiri huo, ufakiri huo. Mtume anampinga shetani, anasema sallallahu alaihi wasallam, ma naqasat sadaqatun min mali, sadaka haipunguzi chochote katika mali, bali sadaka yazidisha mali. Wewe huoni tu, huna macho ya moyo, huoni. Sadaka haipunguzi bwana kwenye mali, sadaka yaongeza, sadaka yaleta baraka. Baraka ni wingi wa kheri. Mara leo Allah akufungulia kule, ni ile sadaka yako. Mara wafunguliwa na kule, ni ile sadaka yako. Mara wafunguliwa na kule, ni ile sadaka yako. Na Allah amesemaje kwenye al-hadith al-qudusi, ya ibn Adam anfiq unfiq alayk, mwana Adam toa, mimi nitakupa, toa, mimi nakupa hapa hapa duniani, bal kadhalika nikopesha, nitakulipa malipo maradufu akhera. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Ni nani huyu ambaye, nani atakayemkopesha Allah mkopo uliokuwa mzuri, fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, aende kumpa nyongeza nyongeza nyingi. Nani yuko wapi? Ni wale as-sahabatu al-akarim alladhina rabbahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kina Abu Yahya Suhaib bin Sinan ar-Rumi, waliomkopesha Allah wakatoa mali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakimbia kutoka Makka anaelekea Madina kwenda kuungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa yake. Wanamkimbiza kufaru Quraish, wakutana naye njiani anaelekea Madina, wanamkamata. Ninakwenda wapi Suhaib? Ana dhahibu ila al-Madina. Wakamwambia, ji'tana su'ulukan la mala lak thumma turidu an takhruja bihadha al-mal, umetujia kwenye mji wetu wa Makka su'uluk, fakiri, huna mali, ukachuma mali katika mji wa Makka, kisha leo wataka utoke na mali ya Makka. Hii ni lugha ya mtu dhalim, hii ni lugha ya mtu dhalim. Wa ila mali ni haki ya Suhaib, ni jasho la Suhaib. Nikiwapa mali mtaniachia njia? Tupe mali tukuachie njia. Chukueni mali.
Na sehemu fulani pale Maka nimeficha mali, na sehemu fulani pale Maka nimeficha mali. Wakamwachia njia, akaondoka zake. Hajafika Madina vizuri, Mtume anamuona kwa mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwita, amwambia, rabiha albay' ya Aba Yahya, babake Yahya, biashara uliyoifanya na Allah imeleta faida. Allah akasema, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wa minan nas man yashri nafsahu ibtigha'a mardati Allah wallahu ra'ufun bil ibad. Almuhim, hii ni njia ya kutakhalas kutokamana na mtihani wa mali na mtihani wa watoto. Twajinasuaje kutokamana na mtihani wa watoto? Kujinasua kutokamana na fitna hii ya watoto ambayo Allah akaita ni fitna, bitibai ma aujabahu Allahu ala al-aba, kuyafuata yale ambayo Allah ameyawajibisha kwa wazazi. Mambo gani hayo? Min husni tarbiyati al-aulad ala din, ikiwemo kumlea malezi mazuri mtoto wako, kumlea malezi mazuri ya kidini. Wengi wa watu wanadhani kwamba malezi kwa mtoto ni kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na afya nzuri, anasoma shule ya gharama. Wako hapo Wazanzibari wanaopeleka watoto wao kwenda kusoma China, wako ambao kwamba hutoa watoto wao kwenda wakasoma India, wako wanaowapeleka watoto wao kwenda kusoma wapi Uganda, wako wanaotoa watoto wao kwenda kusoma labda Uingereza. Wakadhani kwamba huku ndiko kumwandaa vizuri huyu mtoto, nimemfanyia jukumu lake ambalo kwamba limenikabili, nimehakikisha mwanangu amepata elimu nzuri, elimu ya sawasawa, analala sehemu nzuri, anakula mlo kamili, haukosekani mboga mboga, anakula na matunda, afya yake ukimtazama mwanangu alhamdulillah. Akaona kwamba amemaliza kabisa, amefika huyu ana digrii moja, mwanangu ana digrii mbili. Baada ya hapa sasa, baba na wewe uje unilee. Baba, nimekusomesha mpaka hapa, na wewe uje unilee, nimemaliza jukumu langu, nimetoa mali yangu kwa ajili ya kukusomesha. Lakini hasomeshi dini. Mtoto wake hajui kuswali kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi alazim hajui, bali yeye mzazi hajui kuswali, kwamba lau anaswali hapo wamtazama, alafu unachukua ile sifa ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu wafanya ardh baina ya sala yake na sala ya Rasul alayhi salatu wassalam, unaona kuna samai wal ardh, tofauti baina ya mbingu na ardhi. Mzazi lakini kasomesha, mapesa yamemtoka, gharama chungu mzima zimemtoka, mwanayo kwamba amemaliza masomo fulani, ana digrii ya kadha, ana digrii ya kadha, ana digrii mbili, ana digrii tatu, hijabu yake ya kisharia waiona kwenye shakhsia yake, hakuna hijabu ya kisharia, bali ihtimamu na masala ya dini, hakuna ihtimamu na masuala ya dini, hana habari hiyo, hana habari hiyo. Wengi wa wazazi wako hivi. Hawa ni mas'ul, watakuwa ni mas'ul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi alazim. Na pia hawafahamu tu wala hawaelewi kwamba lau wangeliwahimiza watoto wao kunako dini, kwanza wangejiondoshea dhima ya masulia kwa Allah, sababu ilmu kwanza dini ni ilmu ya fardhu ain, faradhi ya lazima. Lazima ajue kusali huyu, lazima ajue kufunga, lazima aijue hijabu yake ya Kiislamu na stara, lazima ajue kuhiji kama ana uwezo kwenda haji, lazima ajue kutaamaliana na watu kwenye biashara zake. Elimu ya dini hiyo. Lakini kadhalika itamsaidia elimu ya dini atakayoifikisha kwa mwanawe, kwamba huyu mwanawe aliyomfunza dini atakuwa na huruma kwanza na baba yake, lakini kadhalika atakuwa anamuwaza na kumfikiria baba yake, hata kama yuko kwenye tumbo la ardhi. Atainua mikono huyu mtoto, atasema rabbi ghfirli wali walidayya, atakutengea dua kwenye sijda yake. Mtoto uliyemlea madrasa, uliyemlea kidini, Yani atakuombea dua. Hatukusudii ile dua kama mwaka mara moja jitoto limekaa limekusanya watu wamekuja pale limetoa juzuu kadha wa kadha, watu wanasomewa pale, baada ya pale, jamani, haya kuna maandazi na tangawizi, watu wakanywa wakaondoka zao. Sio huyu, huyu hakufai, hajakufaa bado, kwa kuwa analolifanya liko nje na utaratibu wa dini, hajakufaa bado. Lakini mtoto anakuombea dua kila siku, sio siku tu uliyokufa kwamba tarehe leo, tarehe ya leo mwezi kama huu ndio tarehe aliyokufa marehemu baba, kwa hiyo mwezi kama huu tutakuwa na la. Mtoto uliyemlea kimaadili kila siku anakuombea, kila kwenye sala anakuombea, uko hai anakuombea. Vipi ukiwa umekufa? Lakini kadhalika ukimlea katika malezi ya kidini mtoto wako, wanasema ahlul ilm, kila mema anayoyafanya waingiziwa thawabu huko kwenye kaburi. So umemlea kidini huyu mtoto wako, jema alifanyalo, sadaka aitoayo, swala aiswalio, funga aifungayo, uwema kwa majirani, makarimul akhlaq aliyonayo, himdi za watu juu yake kwamba alhamdulillah, mashaallah, mtoto wa fulani alhamdulillah, yote haya ya kufikia kwenye kaburi lako. Hii ndo hazina kumbe ya kuiweka, hii ndo hazina kumbe ya kuiandaa. Lakini mtoto ukilelea katika masaili ya kilimwengu atabakia kwenye masaili ya kilimwengu. Wangapi wazazi wanatoa wasia kwamba nikifa sehemu ya shamba ni wakfu, alafu hawa hawa watoto wao, bali mtoto wake wa damu anakuja kupinga kwamba mtuletee mambo hayo, msituletee mambo ya mawasia hapo. Wewe ulikuwepo? Ulikuwepo mzee aliposema hayo? Mimi sikubali mambo hayo, gawa shamba hilo. Basi kagawa shamba, kale hela zake, kwenda Saudi. Toto lako, damu yako, mali yako ya kuangamiza. Kwa kujinasua kutokamana na fitna hii ya watoto, huwa hili kwa kuwalea watoto katika misingi ya dini, kuwalea watoto katika fadhail, kuwaepushia watoto sababu za kuyaendea maasia na yaliyokuwa mabaya. Hili ni jukumu la wazazi mapema kabisa. Haya nimezungumza ikiwa ni makanatu tarbia fil Islam, nafasi na jukumu la malezi katika Uislamu. Kwa hadithi mlizozisikia na aya mlizozisikia kwamba Allah anatuambia hizi ni amana, na akasema tusimkhini kwenye amana. Na njia gani zitumike katika kuwalea watoto itakuwa ni muhadhara wa kesho biidhnillah alkarim. Tuishileni hapa, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuthibitishe sisi na watoto wetu na kila ambaye wako chini ya himaya yetu katika kuwalea malezi anayoyaridhia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na atuepushie changamoto katika tarbia za kuwalea watoto, na awaelekeze watoto wa Kiislamu kuna kheri, na awaepushie watoto wa Kiislamu katika majumba yao kutokamana na mashari yaliyokadiriwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo kwamba yanaelekezwa na watu ambao wanaitakia mabaya majumba ya Waislamu. Yeye Allah ndiye wali wa hilo, walqadir, wa huwa ala kulli shay'in qadir, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.